Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Yeah. Mapenzi yamekuwa
Hivi wewe mwanaume, mbona unagubu sana eh? Nilikwambiaje? Nilikwambia hivi sitaki unifuatilie, sipendi. Lakini mbona hausikii ukiambiwa kitu mara moja?
Itika salamu kwanza, afu hayo mengine baadaye.
Mimi sina shida ya salamu yako. Nilishakwambia hivi, sikuhitaji, sikupendi na kuchukia. Sitaki, usipende kunifuatilia fuatilia wewe vipi bwana?
Hivi kuongea na mtu kuna ubaya gani? Au kumpa mtu namba kwa simu kuna ubaya gani?
Wewe huwezi ukanielewa. Mimi nimekwambia hivi, sitaki unifuatilie. Nishakwambia sikutaki na sikupendi. Mambo ya kunifuatilia tena sipendi na sitaki.
Sasa hapa mimi nilikuwa na mpango wa kuweka status. Hizi amini. Sasa hizi picha ukiweka status sijui inakuwaje.
Wewe tena.
Lakini si watu wanaelewa tu tupo kwenye malavidavi hapa. Kwa hiyo una agree?
Sawa, hamna shida.
Funguo hizi kama unataka kwenda, safari njema.
Hivi Justin unanichukuliaje? Eh? Unanionaje mimi? Yaani mimi nakwambia amka unipeleke saluni, unanipa mimi funguo.
Natasha, sijajua nataka nizungumze nini. Kwa sababu mimi naamini una macho, unaona ambacho unachokiona. Sasa sijui unataka nizungumze kitu ambacho unachokiona na macho yako. Nimekupa funguo, kama una haraka sana na unahitaji kwenda huko saluni, chukua funguo wa gari nenda.
Yaani siku hizi una kiburi sana. Unadharau eh? Wewe humu ndani unajionaje? Eh? Au nimwambie baba? Kwa sababu mimi nakwambia nipeleke saluni unanipa mimi funguo. Wewe ni kiburi sana eh?
Jamani, mbona kelele? Nini shida?
Si huyu. Sijui amerogwa, sijui ana matatizo gani. Mimi nimekuja hapa nawaambia nipeleke saluni, ananipa mimi funguo. Siku hizi ana kiburi sana. Sijui anajikuta nani humu ndani.
Ila Natasha, hebu wakati mwingine jaribu kukua na kuwa mstaarabu. Una shida gani lakini? Huyu ni dereva wako sawa, inafahamika. Lakini hapa ana mgeni, is it necessary mpaka akupeleke?
Kwa mimi ni mtamu. Sina heshima mimi.
Ya, unaleta utoto. Huu ni utoto.
Kwa hiyo na wewe umeungana na hao, ndio?
Sio issue kuungana nao. Girl, try to handle your dignity and respect some privacy. Ni nini unafanya hiki hapa? Mbona unajidhalilisha? Zari, karibu.
Asante.
And tusamehe kwa hiki kilichotokea.
Hamna shida, naelewa.
Jisikie huru, sawa?
Sawa.
Justin, unaweza tu kuendelea.
Na. Asante.
Okay, enjoy yourselves.
Pole.
Asante.
Ya, ni vitu vya kuzoeleka na mwelewe ndo alivyo. Sijui hata niweke vipi. Eh?
Amen. Sijapenda tu. Kanikwaza.
Mimi naelewa hujapenda.
Yaani anajisikia sana.
Lakini si nilikuambia tabia zake toka mwanzo. Alafu hata hivyo tuko nyumbani kwao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tu control.
Hata kama. Yaani hata kama tupo nyumbani kwao. Sasa ajisikie namna hii.
Basi naomba nisamehe mimi. Na Nura kunisamehe?
Nisipokusamehe nitamsamehe nani jamani?
Kweli? Ah, asante mpenzi wangu.
Asante.
Aha, tuendelee. Kwa hiyo hapo caption tunaandikaje?
Lonely.
Nini?
Lonely.
Ah, we caption bye.
Ah, hujui maana yake. Hivi ni kifupi nimefupisha.
Haya, kirefu chake.
Love of my life jamani.
Hebu rudia tena hiyo nini?
Lonely.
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 Eh.
Habari. Ndo caption za Dar es Salaam.
Love.
Haya. Kwa hiyo niandike hiyo lonely au love of my life?
Vyovyote.
Ai.
Yaani rafiki yangu. Yaani najisikia vibaya sana. Hivi babangu mimi ananichukuliaje mimi eh? Hivi kwa nini anamsupport Justin ambaye hamfahamu, hajui wazazi wake wako wapi, hajui mtu wa wapi, hajui kabila gani, anaacha kumsupport mimi mtoto wake, anamsupport Justin. Kweli Sifa? Yaani naumia, najisikia vibaya sana. Naumia je? Naumia sana. Haiwezekani.
Girl, hivi unajua unanishangaza. Anyway, do you think hapo unavyokunywa hiyo pombe, unavyojiumiza, itabadilisha chochote?
Bora nilewe, nichanganyikiwe, lakini haiwezekani baba yangu mzazi akanidharau mimi, akamsapoti Justin. Mimi yule ni baba yangu.
Now listen. Hata kama akiwasaidia watu 100, hata kama wakaja watu maelfu, girl, it doesn't change anything. Utabaki kuwa binti yake wa pekee mpendwa, anayekujali na kuthamini na kila kitu. Natasha, look at you. Unahisi hichi unachokifanya kinafanana na wewe? Unajishushia hadhi.
Sikia, usikuelewi, unanichanganya. Nishakwambia.
Hey. Natasha. Girl,
Ni Latifa unanisumbua nini? Nini? Eh?
Sio kwamba nasumbua, najaribu kukwambia you have a status. Then Natasha. Natasha. Hey. Natasha.
Ah, niache basi.
Hebu achia kwanza, achia kwanza hii glasi. Don't do it to yourself, eh? Kwani nilikuwa tena nyumbani?
Wewe una nini Latifa? Niache ni leo, nilikwambia nishachanganyikiwa.
Then Natasha, ukilewa ndo nini kinatokea? Do you think ukilewa baba yako atamfukuza Justin nyumbani just kwa sababu umelewa? Are you girl crazy?
This is your life. Nakubembeleza kama rafiki, but you are annoying.
Yes, yes, I'm crazy. Yes, I'm crazy. Yes.
Aliyekuruhusu kuingia kwenye hili jiko kupika ni nani?
Kwani kuna tatizo?
Hili jiko haliruhusiwi kupika zaidi ya Zamda peke yake. Na kuuliza tena, ni nani aliyekuruhusu kuingia humu ndani ukapika?
Hakuna mtu. Ni mimi mwenyewe nimeingia kama mwanamke kuingia jikoni kupika.
Ah, kwa hiyo umekuja kumpikia Justin, si ndio?
Ya, nimekuja kumpikia mpenzi wangu. Kuna shida kwani?
Zamda! Wewe ndio umemruhusu kuingia jikoni kupika?
Hapana dada, ameniambia peke yake tu anahitaji kupika.
Na kuomba sasa hivi toka humu ndani.
Kumbe ni vibaya kuingia jikoni kupika kama mwanamke?
Toka humu ndani. Hivi unanisikia au? Sinaongea na wewe unisikia?
Lakini mbona unapenda makelele sana wewe binti lakini? Mimi makosa yangu kuingia jikoni kupika? Hapo kuna kipi ambacho wewe unashindwa kuingia? Yaani kama mwanamke unashindwa kuingia jikoni kupika?
Mimi sihitaji makelele. Nimekwambia toka humu jikoni.
Natasha, kuna tatizo gani?
Baba, ipo hivi. Mimi nimemwonea huruma Zamda, alikuwa na kazi ya kupika, hajafanya, hajaosha vyombo, hajafanya kazi nyingine zote.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kama kumsaidia, nimekuta alikuwa anapika chakula cha mchana, nikamwomba nimsaidie ili kusudi aoshe vyombo, akafanya na kazi nyingine. Mwisho wa siku anakuja Natasha kunifokea na kuniambia kwamba mimi siruhusiwi kuingia humu jikoni. Baba, hiyo ni haki? Ndio maana umekuta mavurugo yote haya ni kwa sababu ya Natasha, hataki mimi niingie jikoni kupika.
Natasha, kuna kosa gani hapo? Just speak it. I'm asking you, kuna kosa gani hapo?
Atoke humu jikoni.
Sasa toka wewe ndani.
Daddy,
Just go out. Zari binti yangu, pole sana.
Asante baba.
Endelea na shughuli zako kama kawaida.
Sawa.
Jisikie uko nyumbani. Hata vikombe huwa vinagongana navyo, sawa?
Ndio.
Feel free my daughter.
Sawa baba.
Na hakuna mtu anasumbua.
Sawa baba.
Okay?
Asante.
Natasha, mbona naona sasa hivi kama vile chuki yote uliokuwa nayo kwa Justin umehamishia kwa Zari. What's going on? Au I don't know.
Unampenda Justin?
Kwa nini umesema hivyo?
Sasa sijaelewa why unamchukia Zari.
Mimi kusema ukweli, Latifa, nampenda sana Justin.
Yeah. Then kama ulikuwa unampenda, why hizo drama zote za kumchukia na nini zilikuwa zinatoka wapi? Kwa nini toka mwanzo ulikuwa unamchukia wakati ni mtu ambaye unasema unampenda?
Latifa, yani mimi Justin nilivyokuwa namchukulia, yani nilimchukulia yani lala hoi, ni mchafu, maisha yake mabovu, hana elimu, yani in short nilimchukulia ni mwanaume fukara ambaye hawezi kunihudumia mimi kwa chochote. Lakini nimekuja kugundua kumbe Justin ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye huruma na ana elimu yake, japo tu ni maisha ambayo alikuwa anapitia ni magumu. Na baba alivyomleta hapa ndani, yani sitaki kuwa mwongo, nilijisikia vibaya sana. Ndio nikaanza kumpenda. Kwa hiyo pia mimi nimemkosea sana. Yani nashangaa tu, sio kama mimi namchukia Zari, simchukii, just ni wivu tu kwake, hamna kitu kingine.
Okay. Na tuseme unampenda Justin, but ushachelewa. Justin anapendana na Zari. So what will you do?
Sijui.
Wow. But pengine jaribu kumweleza, pengine akakuelewa. Japo it's awkward, lakini jaribu kumwambia. And next time, don't judge a book by its cover.
Mbona hauli wewe?
Nahisi tu kichefuchefu mama.
Kichefuchefu cha nini? Hauna mimba?
Mimba? Hapana mama, sina mimba. Nahisi itakuwa ni malaria.
Jo, hebu mfuate kamwangalie. Kwa hiyo umetapika?
Mama, hii itakuwa ni malaria tu.
Bora tu nimfahamishe dokta ili twende.
Hapana mama.
Nitaenda famasi baadaye kuchukua dawa.
Uende ukachukue dawa bila vipimo kujua nini tatizo.
Mama, huu ni mwili wangu, lakini najua hii itakuwa ni malaria tu, hamna shida nyingine. Usiku mwema.
Gonga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabbana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione.